Somo hili limedhaminiwa na tovuti ya myshop.co.tz wanaokupa uhuru wa manunuzi salama mtandaoni. Bonyeza link kwenye description ili kutembelea. Rafiki yangu mjasiriamali na mwelimishaji Bwana Rodrick Nabe mara nyingi wanapenda kusema mafanikio ni mchakato. Mafanikio ni mchakato, yes, lakini kuna baadhi ya mambo yanaweza kukurudisha nyuma sana ikiwa usipokuwa makini katika huo mchakato. Kwa mfano, madeni ni kitu ambacho kinaweza kukurudisha sana nyuma. Sasa vipi nikikwambia kwamba kipo kitabu unaweza kusoma na ukajifunza njia 10 za kukuepusha na madeni kabisa katika maisha yako? Karibu. Hey, mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Karibuni sana nyie ambao mnajiunga kwa mara ya kwanza kabisa. Welcome to the family, welcome to the team. So, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, tunaita bell notification, ambayo itakuwa inahakikisha kwamba unapata video zote pindi tu zinapoingia hewani. Chap chap unapata notification kwenye simu yako. It's like that. Kwa nyie ambao mpo hapa kila siku, let's get going. Sasa, leo hii nataka niongelee kitabu ambacho naamini kinaweza kuwa na faida kubwa sana kwa watu wengi. Kitabu hicho ni hiki hapa, kinaitwa Nguvu ya Pesa. Kimeandikwa na Bwana Festo Amos, kinaitwa Tafuta Pesa Uheshimike, jinsi ya kutumia pesa vizuri ili kufanya mambo makubwa. Jinsi ya kutumia pesa vizuri ili kufanya mambo makubwa. Kitabu kizuri sana. Huyu ni mkufunzi wa masuala ya elimu ya fedha. Kuna sehemu nilikuwa naisoma na ikawa interested sana, na actually imekuwa triggered baada ya kupokea, yani kuna maombi mengi, kuna watu wengi wananiuliza vitu vingi sana, maswali ni mengi, lakini nimegundua yote yana cycle sehemu fulani ambayo inaitwa madeni. Sasa tutaenda moja kwa moja ukurasa wa 36 ambapo yes, ni chapter number 4. Chapter number 4 ambayo inaongelea njia za kuepuka madeni kabisa. Sawa? Na mimi nitazipitia kwa ufupi tu, sitasoma vile moja kwa moja mpaka mwisho. Tutaangalia njia ya kwanza, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa mali zako. Yaani kwamba umshukuru Mungu kwa kile ambacho ameshakupatia. Zaidi anachokiongelea kwamba ukiwa ni mtu ambaye mwenye kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutoa zaka, kutoa sadaka, kusaidia maskini na vyote ambavyo vinaendana na hiyo, maana yake ni kwamba na Mwenyezi Mungu pia atakulinda, atakuangalia, ataangalia mali yako, sawa sawa. Kwamba Mwenyezi Mungu siku zote anasema fanya yaliyo yangu, mimi nitafanya ya kwako, sawa. Kwa hiyo ya kwake Mwenyezi Mungu ni pamoja na kuhakikisha unarudisha shukrani kwa kutoa sadaka, kwa kusaidia maskini, kwa kufanya hiki, kwa kufanya kile. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu atakulinda wewe na mali yako, na ambapo utaepuka na atakuepusha na majanga mengi, huenda yalikuwa yakupate labda magonjwa, labda ajali, vitu vingi ambavyo huenda vitu hivyo sasa vingekurudisha kuenda kufanya nini, labda kwenye madeni, uanze kukopa ili kurekebisha baadhi ya situation kwenye maisha yako. Ina make sense kwenye kichwa changu. Wewe unaonaje? Jambo la pili, weka lengo la kumaliza madeni yako yote. Mwandishi amenifurahisha sana, ameanza na kitu kimoja kwenye hiki kisehemu, anasema kwamba huwezi kunywa soda ukiwa na maji mdomoni. Kwa hiyo maji mdomoni ndio yale kwamba yani bado una madeni mengine, sawa sawa, na wewe una mpango wa kufanikiwa. Kwa maana huwezi ukafanikiwa ikiwa bado kuna sehemu unabidi unapeleka pesa nyingi sana. Kwa hiyo maliza maji mdomoni, maana maliza madeni yako yote kwanza, ili sasa uanze upya, uanze kuwekeza pesa yako. Na unajua kwa mfano ukiwa unalipa madeni, ina maana unakuwa kuna pesa fulani umetenga unalipa kila mwezi labda, au kila kwenye kipato chako kuna kipesa unakuwa unakitoa kwa ajili ya kupeleka kwenye madeni. Siku ukimaliza kulipa haya madeni, ina maana hii asilimia fulani uliyokuwa inaitenga bado ipo, si ndio? Kwa hiyo ni muda wa kuanza kuwekeza sasa. Ina maana utaitunza afu utaiwekeza kwenye kitu fulani. Kwa hiyo lakini kwanza weka lengo la kuhakikisha kwamba umedhamiria kulipa madeni yako yote ambayo unadaiwa. Sawa? Jambo la pili hilo. La tatu, weka orodha ya watu wote wanaokudai. Hakikisha umeandika majina ya watu wote wanaokudai. Halafu itengeneza orodha hiyo kwa umuhimu au kwa ule uharaka kwamba kuna yale madeni ambayo yamekukalia kooni, kuna wale watu ambao wanakusumbua kwamba bana lipa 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 lipa. Anza nao watu, waweke juu kabisa watu ambao ni wasumbufu zaidi, kwamba ukimalizana na hao watu utaenda watu wengine, lakini wote waweke kwenye listi. Sio kwamba wale ambao hawakusumbui wewe useme huwalipi. Unawalipa wanaokusumbua kwanza, kwa sababu ili uweze kupata utulivu wa akili. Hilo ni jambo la tatu. Njia ya nne, weka orodha ya watu ambao wewe unawadai, na wewe anza kufuatilia pesa unazodai, kwa sababu kama kuna sehemu unadaiwa na unatakiwa kulipa, hali kadhalika na wewe unaowadai pia wanatakiwa wakulipe pia. Kwa hiyo waweke kwenye listi, anza mchakato, fuatilie, kama ni kwa simu, kama ni mguu kwa mguu, ana kwa ana, basi anza kufuatilia na uhakikisha kwamba wao wanakulipa, kwa sababu kama wao watakulipa ina maana watakurahisishia pia hata mchakato wa wewe kuwalipa wengine. Kwa hiyo hilo ni jambo la nne. Njia ya tano, hakikisha unakuwa mkweli kwa watu ambao wanakudai. Waeleze ukweli hata kama wao watakataa kuchukua ukweli huo au watakataa kuelewa ukweli huo kwamba wewe yani kwamba maisha yako yamekuwa magumu au kuna mambo magumu unapitia, waeleze. Na ikibidi mkubaliane utaratibu ambao utakuwa unarudisha kidogo kidogo, lakini waeleze kama unapitia wakati mgumu na usiwakwepe, kwa sababu utakapowakwepa itakuwa inaonekana kwamba wewe hutaki tu kuwalipa. Kwa hiyo waeleze, pokea simu zao, waeleze kinachoendelea, na ikibidi waeleze mapema kabisa kabla wao hawajaanza kukutafuta, ili waone kabisa kwamba una shauku ya kulipa, yani una mpango, unadhamiria kulipa hilo deni, lakini labda ni kuna hali ngumu tu unapitia kwa sasa hivi, kwa hiyo unaomba labda iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, na kile utakachoahidi tafadhali kifanye. Njia ya sita inaweza kukuondoa kabisa kwenye madeni. Jitahidi sana kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Andika matumizi yako, kuwa na budget. Kuna vitu utagundua kabisa kwamba hiki bwana, hapana, kwa sasa hivi hakina umuhimu wowote, usikitumie kitu hicho. Au kuna vitu vingine unaona kwamba hapa kwa kweli tumetumia, lakini this is excessive, yani tumeweka mavitu mengi sana ambayo sioni umuhimu wake, tafadhali ondoa. Yani acha vile vitu vya msingi tu na vya lazima tu. Sawa sawa. Kingine chochote wakati unalipa madeni hakifai. Off. Sio muda wa burudani, sio muda wa starehe, sio muda wa vilevi, sio muda, yani vitu vyote ambavyo ni vya kipuuzi unaona vina kuondolea ile pesa yako, kata ili pesa hiyo usave kwa ajili ya kulipa, ili uweze kumaliza kwa haraka zaidi process ya kulipa madeni. Zingatia. Njia ya saba inaweza kukutoa kwenye madeni kwa haraka zaidi, hakikisha unaongeza kipato chako. Tayari huku umeshaanza kusave, unamenya hela wapi siku zinapotea, sasa hivi zinakuwepo, si ndio? Na kingine ni kwamba kama wewe unafanya biashara, labda ni dada unafanya biashara labda ya kusuka, ongeza biashara nyingine, ongeza huduma nyingine hapo kwenye biashara yako. Je, unaweza kuuza labda mafuta ya nywele, au unaweza kuuza labda vipodozi vingine kwa wanawake, au unaweza kuuza kitu kingine ambacho kikawa unafanya hiki na hiki kingine kinaenda. Je, unaweza kuongeza labda huduma ya labda ya juice, fresh juice, juice ya matunda ambayo kwamba watu wakija pale wakati wanapata huduma hii au wanasubiri huduma hii wanakuwa wanaburudika na juice. Au unaweza kuuza nini? Biashara yoyote unayofanya, angalia nini kingine unaweza ukakiongeza pale. Unaweza kuongeza labda nini, wakala wa fedha au kitu chochote kile. Angalia biashara ambayo unaweza ukaiongeza pale. Sasa biashara gani? Jifunze biashara mbalimbali kwa watu wengine. Au kuna video ambayo unaweza ukaitafuta hapa kwenye Success Path Network inayoongelea biashara za mtaji mdogo unazoweza kuanza. Angalia kama kuna kitu ambacho unaweza ukakiongeza katika biashara ambayo unafanya sasa hivi. Na kama hauna biashara, ni muhimu angalia biashara gani unaweza ukaanza sasa hivi ili uweze kuongeza kipato chako, kwa sababu bila kuongeza kipato chako basi vingi vinaweza kuwa ndoto kubwa sana. Biashara ni msingi mkubwa sana wa mafanikio. Kwa hiyo yoyote ile unayofanya, hakikisha unaongeza biashara nyingine, ina maana utadouble kipato chako au utaongeza kipato chako kwa namna yoyote ile. Sawa sawa. Na njia ya nane, hebu jaribu kuuza vitu ambavyo huvitumii. Kuna vitu vingi, yani kuna watu huwa wana vitu vingi sana kwenye nyumba zao, ukiingia hata kwenye sebule vipo vitu vingi vimejaa, lakini kuna vitu paka vina vumbi havijawahi kutumika hata siku moja, miezi hata sita hawatumii. Hebu angalia vitu gani ambavyo vitumii na vizima havijaharibika, viuze, kwa sababu siku hizi watu wananunua vitu used sana tu mtandaoni. Wapi unakiupload kitu, unaweka price, baada ya muda unasikia call, hey, nimeona kitu fulani bwana, hiyo TV unauza vipi? Kuna watu wana TV mbili mbili ngapi zimekaa nyumbani, sell that. Kuna watu wana kompyuta utumii, sell that. Kuna vitu ambavyo unaona uvitumii, uza, orodhesha huko, viuze. Pesa ikiingia straight peleka kwenye kulipa madeni. Sawa, hiyo itakuwa ni plan nzuri sana. Kwa hiyo kila mtu ajichunguze, angalie vizuri kwamba kwake kitu gani kimekaa tu anaweza akakiuza kama second hand item, sell it. Njia ya tisa, hakikisha unajifunza kutengeneza budget. Budget maana yake ni kwamba unaandika vitu vyote vya muhimu ambavyo unahitaji kutumia au unahitaji kununua, lakini budget ni kwamba unaandika matumizi mazuri ya pesa zako ambavyo utakwenda kutumia kabla hujaanza kuitumia. Yaani pesa ukishakuwa nayo, budget hakikisha uko nayo. Ili nini? Hii itakulimit au itakuongoza kuongoza pesa yako kwenye vitu vile vya msingi tu, na usipeleke peleke pesa kwenye chochote. Wapo watu wengi wananunua vitu kwa sababu wana pesa mfukoni, na hiyo ni mbaya sana. Umekaa tu sehemu, kapita tu jamaa. Kwa mfano mimi jana nimekaa sehemu, kapita mtu anauza vitabu vizuri vingi. Nikamwambia huyu jamaa unataka kuniletea umaskini, kwa sababu hamna tabia mbaya kama kununua tu kitu kwa sababu umekiona. Una vitabu vizuri sana, lakini tafadhali leo siwezi kununua kitabu chochote unless utaniuzia kwa hasara sana, labda nitanunua kitabu kwa shilingi 5,000, lakini kitabu kikifungua amekiandika tena kama hiki hapa, tena kama hiki hapa how to talk to anyone.
Nikifungua hiki kitabu naona hapa amekiandika anakiuza 38,000. I was like, bro, hiki kitabu kizuri sana, natamani nikinunue, lakini 38,000 no, yani labda utakiuza 10,000 sawa. Akasema hata haiwezekani. Nikamwambia basi it's okay, tusisumbue, it's okay. Akaenda, baada ya muda akarudi, bro, ile 10,000 nafikiri inafaa. Leo hiki hapa ninacho, How to Talk to Anyone. Na njia ya 10, mwandishi anasema hakikisha unajali afya yako sana, kwa sababu afya ndio kila kitu. Usipojali afya yako kwa sababu labda tu unatafuta pesa, basi unaweza ukazipata pesa afu ukajikuta kwamba ukaanza kuzitumia pesa hizo hizo kuanza kukimbiza afya, kuitafuta afya, kwenda kuinunua afya, kwenda India, kwenda Uingereza, kwenda South Africa, sijui wapi, kwa sababu afya imekuwa mbovu. So take care, kuwa makini sana. Kumbuka hayo mambo 10 ambayo nimeongea. Kitu pekee ambacho kinaweza kuleta mabadiliko ni wewe kuanza kuyafanyia kazi mambo hayo. Lipi limekugusa zaidi? Lipi umelielewa zaidi katika hayo 10, na lipi unafikiri linaweza likawa la kuongezea? 11, 12, 13, 14, 20, 30, 100. Naomba niyasome chini kwenye comments. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Tuendelee kwa pamoja mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.